Alipoapishwa kuingia madarakani Januari 20, 2025, Donald Trump alionyesha wazi kuwa nia yake ni kumaliza mzozo wa Russia dhidi ya Ukraine ambao umetimiza miaka 3 sasa. Ukimya ukatawala, baadaye fununu mitandaoni zikaanza kuenea zikisema mawasiliano yatafanyika kati ya mteule wa Trump katika mzozo huo, Keith Kellogg. Baadaye ikaonekana kuwa mwafaka unaweza usipatikane. Baada ya siku kadhaa kupita, Rais Trump akasema uwezekano wa Ukraine kuendelea kupokea misaada ya kifedha, silaha na msaada wa kijeshi unategemea iwapo taifa hilo litakubaliana na masharti ya sera ya nje ya Rais Trump, ambapo Ukraine ilitakiwa kuingia makubaliano ya kuiruhusu Marekani kunufaika moja kwa moja na madini adimu ya taifa hilo. Baada ya takwa hilo, ukimya ukatawala kuhusiana na hatma ya Ukraine juu ya misaada ya kijeshi kutoka Marekani. Mwandishi wa habari wa CNN Stephen Collinson kupitia uchambuzi wake anasema Donald Trump sio rais pekee anayejua mpango mbaya anapouona. Kukataa kwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusaini makubaliano ya kukabidhi karibu nusu ya madini adimu ya Ukraine kwa ahadi chache za baadaye ni moja ya sababu nyingi zinazomfanya Trump kuwa na hasira kali dhidi ya wenzake wa Ukraine. Rais wa Ukraine ameweka wazi kuwa kutumia rasilimali za kijiografia na nishati za nchi yake itakuwa mojawapo ya njia ya kujenga upya uchumi wake na miji yake baada ya vita kumalizika. Lakini pendekezo lililotolewa na Waziri wa Hazina wa Marekani Scott Bessent, ingawa linapongezwa na maofisa wa Marekani kama ngazi ya ukarimu kuelekea ustawi wa Ukraine, anasema sio mkataba halisi hata kidogo. Hata hivyo, mpango huo unatoa mwangaza kuhusu mtazamo wa Trump juu ya sera za kigeni na tafsiri yake ya vita, hasa baada ya kubadili msimamo wa utawala wa Biden kuhusiana na Ukraine na kuonyesha wazi kuwa anamuunga mkono hasimu wa Zelensky, Vladimir Putin wa Russia. Kama ilivyo kwa mpango wake wa kuhamisha Wapalestina kote kutoka eneo la Gaza ili Marekani kuigeuza eneo hilo kuwa pwani ya kifahari maarufu kama Riviera. Nia ya Rais Trump inaonekana kuwa ni kutafuta faida kubwa zaidi ya kifedha kwa Marekani badala ya kutafuta suluhisho la haki kwa mzozo unaohatarisha dunia. Trump anawakilisha mashaka miongoni mwa wapiga kura wake kuhusu mabilioni ya dola za msaada wa kijeshi na kifedha ambazo utawala wa Biden umetuma Ukraine tangu ilipoivamiwa na vikosi vya Rais Vladimir Putin wa Russia miaka 3 iliyopita. Lakini mtazamo wa Trump wa kufanya kila kitu kwa biashara unakiuka misingi ya sera za kigeni ya Marekani inayoshikiliwa kwa miongo kadhaa, ikiwemo kanuni kwamba mataifa yenye nguvu hayapaswi kuvamia mataifa madogo kama ilivyoainishwa katika hati ya Umoja wa Mataifa. Shinikizo lake kwa Ukraine ambayo ni mwathirika katika mzozo huo pia ina jaribio kali la kutumia hali ya taifa hilo katika kipindi chake kigumu zaidi, wakati ambao Putin ameshanyakua sehemu kubwa ya ardhi yake. Trump anatafuta kunyakua sehemu kubwa ya utajiri wa Ukraine wa madini kwa bei ya kutupa. Mkataba huu unafanana na aina ya unyang'anyi ambao Trump aliwahi kujaribu dhidi ya Zelensky hapo awali aliposhikilia msaada wa kijeshi kama kuishawishi Zelensky atangaze uchunguzi dhidi ya Joe Biden, jambo lililosababisha Trump kuwekewa mashtaka kwa mara ya kwanza nchini humo. Hata hivyo, ikulu ya Marekani inasema Zelensky hana chaguo ila kusaini mkataba huo ili kulipa kodi za Wamarekani ambazo zimetumika kama mkombozi wa Ukraine, ingawa makubaliano hayo hayana uhakika wowote kwamba Washington itaendelea kutoa msaada huo siku za usoni. Mgogoro kuhusu mkataba wa madini adimu unaotokea wakati wa kuzorota kwa uhusiano wa Marekani na Zelensky, hali inayochochewa na Trump kuendeleza propaganda za Russia kuhusu vita, zikiwemo tuhuma kwamba kiongozi huyo wa Ukraine ndiye aliyeanzisha vita na kwamba ni dikteta. Kubadilika kwa msimamo wa Marekani kuhusu vita kulifikia kiwango kipya siku ya Alhamisi, wakati ambapo utawala wa Trump ulikuwa ukibishana na wanachama wa G7 kuhusu tamko la pamoja la kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 3 ya uvamizi huo, huku wanadiplomasia wa Marekani wakipinga kutajwa kwa uchokozi wa Russia kwenye nyaraka hiyo. Maofisa waliiambia CNN kuwa wanachama wengine wa G7 wana wasiwasi kuwa Marekani inaweza kumpa Putin ushindi mwingine, hasa baada ya kushinikiza baadhi ya masharti ya Russia katika mazungumzo ya amani yanayotarajiwa. Wakati Trump anasema anaamini kwamba Putin anataka kumaliza vita hiyo na yuko makini kuhusu mazungumzo ya amani, mashirika ya ujasusi ya Marekani na washirika wake hayana matumaini hayo kuhusiana na makubaliano hayo.
Vyanzo vitatu vilivyo na taarifa kuhusu ujasusi wa Magharibi vimeiambia CNN kuwa Putin bado anashikilia dhamira ya kuimeza Ukraine kabisa au kuhakikisha inabaki kuwa ni taifa dhaifu linalotegemea maelekezo kutoka Moscow. Mkataba huo wa madini unaibua maswali si tu kuhusu masharti yake bali pia kuhusu uelewa wa ikulu ya Marekani juu ya hali ya kisiasa nchini Ukraine. Hakuna uwezekano kwamba Zelensky ama rais yoyote wa Ukraine angeweza kukubali mkataba wa kukabidhi sehemu kubwa ya hazina za madini ya nchi yake na ufunguo wa uchumi wake wa baadaye. Ikiwa angekubali, huenda kiwango chake cha uungwaji mkono kingeporomoka karibia asilimia 4 kama ambavyo Trump anadai kimakosa kwamba ndicho kiwango cha sasa wakati anapomshinikiza Zelensky kufanya uchaguzi, jambo lisilowezekana chini ya sheria ya kijeshi inayotokana na mashambulizi ya Russia. Kuelewa kwa hali ya kisiasa ya Zelensky ni muhimu kwa sababu makubaliano yoyote ya amani yatakuwa chungu kwa raia wa Ukraine na atahitaji kuwashawishi wananchi wake kuyakubali. Hilo ni kwa sababu makubaliano hayo bila shaka yatahifadhi sehemu ya ardhi iliyo chini ya udhibiti wa Russia. Zelensky alisema katika mkutano wa usalama wa Munich wiki iliyopita kuwa hakumruhusu waziri wake kutia saini rasimu ya kwanza ya mkataba wa madini na Marekani, na nukuu, "Makubaliano hayo hayajawa tayari kutulinda na kulinda maslahi yetu," aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza kuwa hakuona jinsi rasimu hiyo inavyotoa ushirikisho wa usalama ama uhakikisho wa usalama kwa Ukraine. Lakini bado kuna uwezekano kwamba jaribio hili la kwanza la Marekani linaweza kuwa msingi wa makubaliano ya baadaye. Kwa mujibu wa mwandishi huyo, Zelensky hajafunga mlango wa mazungumzo, badala yake anatafuta kutumia rasilimali za nchi yake kama turufu ya kupata uhakikisho wa usalama ambao Ukraine inahitaji ili kuendelea kuwa taifa huru baada ya amani kupatikana. Kwa Marekani na wazungu, mzozo huo wa kisiasa unaweza kuwa suala la kampeni, lakini kwa Waukraine ni suala la uhai na kifo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.